Tunaendelea na mlango wa at-taawun ala albirri wattaqwa. Tulisimama katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laqiya rakban birrawha'i faqala man alqawm qalu almuslimun faqalu man ant qala rasulullah فرفعت إليه امرأة صبية فقالت ألهذا حج؟ قال نعم ولك أجر. عبد الله بن عباس حبر وبحر هذه الأمة anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam laqiya rakban birrauhai, alikutana na msafara. Rakban ni jamu rakib, ni wingi wa neno rakib, na huu msafara ulikuwa umepanda wanyama. Alikutana na msafara birrauha, katika pahala panapoitwa Arrauha, na Rauha ni makanun qurbul Madina, ni pahala palipo karibu na mji wa Madina. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawauliza, manil qaum, ni watu gani nyinyi? Na hii inasemekana kuna sura mbili ambazo ulama wamesema, imma ilikuwa ni wakati wa usiku hakuwaona, au walikuwa ni Waislamu waliosilimu lakini hawajakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndio maana akauliza manil qaum, ni akina nani nyinyi? Qalu, wakasema almuslimun, ay nahnu almuslimin, sisi ni Waislamu. Faqalu, wakasema man anta, wewe nani? Qal, akasema Rasulullah. Na hiyo na hapo pana ijazun bilhadfi, sawa na kusema ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Allah. Bas farafa'at ilayhi imra'atun sabiya, mwanamke fulani akamnyanyua mtoto kumnyanyulia mtume akimuuliza, alihadha hajjun, je, kwa huyu mtoto mdogo nako kuna hija inayozingatiwa akihiji? Qala na'am, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo, walaki ajrun, na una wewe binti, una wewe mwanamke malipo ya hija atakayoifanya. Kwa hiyo ile hija atakayoifanya yule mtoto na huyu mama naye thawabu atapata. Ndio ile maana ya at-taawun ala albirri wattaqwa. Ukimsaidia mtu katika jambo la kheri akalifanya, yule aliyefanya atapata thawabu na wewe uliyemsaidia pia unapata thawabu. Na ndiyo maana hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu mama, naam walaki ajrun, huyo hija yake itazingatiwa na wewe utapata malipo. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, na imepokelewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari, jina lake anaitwa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari. An Nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qal, hakika Mtume amesema, al-khazinu al-muslim, mtunza hazina Muislamu, al-aminu, aliye muaminifu. Al-khazinu al-muslim, mtunza hazina Muislamu, al-aminu, aliye muaminifu, alladhi yunafidhu ma umira bihi, yule ambaye anayetekeleza alichoamrishwa. Mathalan, wewe umepewa store kuhifadhi chakula, yule aliyekupa kazi hiyo anakwambia fulani akija mpe viroba vitatu vya unga wa ngano, mpe viroba viwili vya mchele.
Mpe kiroba kimoja cha sukari. Sasa huyu khazin, mtunza hazina, yunafidhu ma umira bihi, anatekeleza kile alichoamrishwa. Fayutiyahu au fayutihi kamilan muwaffara, akampa huyo aliyetakiwa kumpa hali ya kuwa kimekamilika hicho alichotakiwa kutoa, tena muwaffara, kipo sawa sawa. Kamilan, anatoa kikiwa kimekamilika, muwaffara tamaman, kimetimia, ala kathratihi, juu ya ule wingi wake, tena tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa nafsi yake anakitoa hiko ikiwa imefurahi nzuri, hatoi kwa chuki, kwa nini anamsaidia fulani. Fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi, fayadfa'uhu, akawa anakitoa hicho alichotakiwa kutoa, ila alladhi, kumpa yule ambaye umira lahu bihi, ameamrishwa mtu huyo ampe. Ahadul mutasaddiqina, mtu huyo na yeye anakuwa ni mmoja wa watoa sadaka, ijapokuwa kile kilichotolewa sio chake, yeye ni mtumishi tu pale, lakini lile tendo kaja fulani akaambiwa fulani akija mpe kitu fulani, akatoa, tena nafsi yake haina kinyongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo ahadul mutasaddiqina, ni mmoja wa watoaji sadaka. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo imepokelewa na Imamu al-Bukhari na imepokelewa na Imamu Muslim. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, alladhi yu'ti ma umira bihi, yule ambaye anayetoa kile alichoamrishwa. Wa dhabatu almutasaddiqaini, wataalamu wa hadithi katika riwaya hii wamethibiti, wametia shekele kwa kusema almutasaddiqaini. Kule ilikuja kwa jamu, hapa inakuja kwa muthanna. Kule katika riwaya ya kwanza amesema Mtume kwamba fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi ahadul mutasaddiqina, hiyo ni jamu. Katika riwaya hii, wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, alladhi yu'ti ma umira bihi, yule ambaye anayetoa kile alichoamrishwa. Wadabatu almuhaddithuna, hao wataalamu wa hadithi wakadhibiti, kwa maana wakati ya shekle almutasaddiqaini, maana yake ahadul mutasaddiqaini, na yeye atakuwa ni mmoja wa wale watoa sadaka wawili. Bifathi alqafi, kwa kuitia fatha qaf, maa kasri nuni, pamoja na kuitia kisra nuni, ala tathniyati, ikiwa ni muthanna. Lakini pia waaksuhu, na kinyume hii tathnia, ala aljam'i, itakuwa ni jam'u. Wa kilahuma sahihun, na yote hayo mawili mutasaddiqaini mutasaddiqina, yote hayo ni sahihi. Sawa. Tutakuja kuanza babu an-nasiha.